Mkutano wa saba wa bunge unatarajiwa kuanza kesho Jumanne Aprili 4 na kumalizika tarehe 30 Juni mwaka huu mjini Dodoma.
Mkutano huo utakuwa ni mahususi kwa ajili ya kupitisha bajeti ya serikali pamoja na kujadili utekelezaji wa bajeti za wizara zote kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Dodoma.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa katika viwanja vya Bunge tayari kwa maandalizi ya kuanza kwa mkutano wa saba wa Bunge unaotarajiwa kuanza kesho. Na hapa baadhi yao wakazungumzia mtazamo wao katika kuelekea bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017 pamoja na makadirio ya matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017 2018.
Mimi kwa mapenzi yangu mimi ningependa sana pesa hizi ambazo tutapitisha asilimia 30 mpaka 40 kwa ajili ya maendeleo ijikite sana kwenye huduma za kijamii.
Kwa hiyo tutaendelea kuishauri serikali na kuhakikisha kwamba vile vipaumbele ambavyo vitatoka kwenye bajeti kutokana na mpango basi vinapitishwa na vinasimamiwa na vinatekelezwa.
Na kwa kweli nategemea kuona bajeti ambayo itasaidia wananchi hasa kwenye sekta ya kilimo, maji, miundombinu ya barabara, umeme, ili walau wananchi waweze kupata maisha ambayo yataongezeka kidogo kutoka pale yaani hapa tulipo, walau kwa advance kidogo.
Na bajeti 2017 2018 basi iende sasa ikaguse maisha ya wananchi, kwa maana ya kuboresha maisha ya wananchi, kuboresha shughuli ambazo wananchi wanazifanya ili kupata vipato vyao.
Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa mji wa Dodoma ambao wameomba wabunge wote kushikamana katika kipindi chote cha kupitisha bajeti hiyo.
Vipaumbele vya taifa vizingatiwe sana, kwa sababu sisi wananchi tunahitaji kuona wanapigania maendeleo ya taifa letu bila kujali mambo ya vyama. Mambo ya vyama hayana tija kwa taifa.
Wachangie hoja nzuri, waache malumbano,
waelewane tu vizuri, wapange bajeti zao vizuri. Nafikiri hii ndio itafanya serikali yetu iende vizuri na tupate maendeleo vizuri kuliko kuvutana, wengine waziri watoke nje. Unaona, inakuwa sio vizuri. Tunachoombea tu ni bunge jema, wamalize salama.
Miongoni mwa kazi kubwa zitakazofanywa na bunge linalotarajia kuanza mkutano wake kesho ni pamoja na kufanya uchaguzi wa wabunge 9 wa bunge la 4 la Afrika Mashariki wanaotarajia kujaza nafasi za wabunge walioko madarakani hivi sasa ambao muda wao unatarajia kumalizika mwezi Juni mwaka huu. Nikiripoti kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, naitwa Betha Mwambela wa TBC.